Anaitwa Konde Boy ama mwite Luis Jose Miquissone. Picha zake zinasumbua sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni kwamba tayari ushakamilika kwa mkataba wa miaka 3. Sasa pia Serena Hotel nje pale picha yake inaonekana, nadhani pia video unaitazama hapo juu, na kile kinachoendelea inasemekana ni kweli kwamba hii nayo imeenda. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Karibu tukuhabarishe kile ambacho kimejiri huko kwenye anga za michezo na burudani. Unaambiwa furaha ya wanasimba na mateso kwa wapinzani. Anasema uhamisho wa aina hii ndio mara zote unatufanya wengi wetu kuamini kwamba kwenye makaratasi Simba ipo hatua moja mbele ya timu nyingine kwenye kufanya vizuri kimataifa na hata hapa nyumbani. Kazi inayosailia ni benchi la ufundi litafanya nini? Je, viwango vya wachezaji hawa vitakuwa kwenye kile kilichoonyeshwa miaka kadhaa iliyopita? Mazingira yatasapoti pia uwezo wao? Je, wapinzani wanao wata prove wrong imani hii kwa kuonyesha wao ni mabingwa wa nchi na wana fainali ya kombe la shirikisho Afrika? Luis Miquissone ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha dhahabu cha Simba kilichotikisa nchi misimu minne mfululizo anarejea tena Msimbazi, anarejea tena, lakini utawala wa soka la nchi ulishachukuliwa na Yanga ambayo si ile tena ambayo walikuwa wanashindana nayo kwenye dabi pekee. Yanga imekuwa ina nguvu ndani na nje ya uwanja. Yanga imecheza fainali ya CAF juzi juzi tu, mambo yamebadilika sana. Miquissone anarudi, wengi tukiamini ni bora kwa historia na si kwa kiwango cha sasa, kwa kuwa hakupata nafasi ya kucheza mara kwa mara huko Al Ahly, lakini kuna msemo unasema kwamba ukishajua unajua tu. Sasa pia picha inaonekana akiwa na bosi wa Simba Mohamed Dewji. Tusubiri tuone nini ambacho kitaweza kutokea, ila nadhani pia video unaitazama vizuri hiyo hapo ya Miquissone. Picha na bango hilo linaonyesha sana, na hii video bwana iko ni pale Serena Hotel na mambo yanakuwa yako vyenye kabisa bwana. Hii ni Talent TV na kukumbusha tena kwa mara nyingine, ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.